Mbelwa ameweka gadi yake pale, wakiwa wanaangaliana kwenye kona hapa, nani anafanya nini, nani atakayewahi baada ya kuachiana hapa. Mbelwa peleka ngumi pale. Amekuwa akienda Mandonga, anaenda na mwili mzima, kwa hiyo akimkosa na ngumi anasukuma kumpeleka kwenye kamba.
Naam, anasukuma.
Ili pambano litakuwa lina utamu. Kuna sehemu hapa kitu kinakwenda muda sio mrefu, muda si mrefu, kuna kitu kinakwenda. Wewe utanisikia mimi tu, kuna kitu sio muda mrefu. Aidan ulisema raundi 4.
Na hii ndio raundi ya 4.
Kuna kitu hapa, lakini nimependa nidhamu aliyoifanya Mandonga kwamba leo angalau mikono inaenda inakaa.
Yes, amejitahidi kidogo kiasi fulani kuweza kuirejesha mikono yake, ingawa pia ni ngumu kuweza kupima hilo kwa sababu muda mwingi Mbelwa yupo kwenye defense, mikono haitoki, so imekuwa ni ngumu kupima defense ya Mandonga kwa sababu hakuna punch ambazo zinatoka kwa mikono ya Karim Mandonga.
Yeah. Knockdown ya kwanza hiyo, Karim Mandonga akampeleka Said Mbelwa, anauliza utaendelea? Anasema nitaendelea. Haya, je, Mandonga atamaliza? Sasa zimeanza shughuli. Shughuli inakwenda. Hii ni raundi ngapi tumezungumza?
Hii ni round ya 4.
Anaitawala
Na nimeona pia kuna kitu kimeongezeka kwenye fight, kwenye game ya Mandonga leo hii.
ndio.
Amekuwa pia mzuri kwenye kupisha punches. Amekuwa anapisha punches.
Na kidevu amekilinda.
Na kidevu leo hii kidevu hakiko wazi. Muda mwingi kidevu kinabana eneo la kifua, anaficha kidevu chake. So imekuwa ni ngumu kwa Mbelwa pia kuweza kukipata.
Shughuli ipo. Unamfikiria Mandonga kwamba ndio kashamaliza kashinda mchezo, ataongea nini? Haya, amepigwa kidevu lakini kateleza, lakini ameruhusu punch moja.
Tusubiri tuone. No, aliteleza. Haikuwa knockdown ambayo ilitokana na fair punch, na mwamuzi Anton Luther aliliona hilo.
Haya, kaanza kapiga ile mbwembwe yake ya miguu ile kama saluti. Mandonga huwa ni burudani. Unajua unaangalia vitu vingi kwa wakati mmoja, wakati unamwangalia Mandonga. Hapa sasa kila mmoja ameamua kwake. Kuna ngumi hapa itapigwa itamuondoa mtu.
Yani kwa namna ambavyo Mandonga amecontrol fight, kwa jinsi ambavyo Mandonga amecontrol fight, angeanza kupunch kwenye space, yani sio na punch kwenye inside kama hivi, a punch kwenye space inaweza kuwa rahisi kwake kuweza kumaliza hii fight, lakini bahati mbaya amekuwa akikubali clinching kama hizi ambazo zinamfanya ashindwe kuifungua mikono yake na kufanya punching.
Ndio. Anthony Ruta kuna kitu anatunyima. Anaachia mkumbatiano kwa muda mrefu sana. Yaani sidhani kama refa ambaye anacheza mashindano ya kimataifa anatunyima burudani hii. Ni refa mzuri, lakini burudani ni kwamba watu wasikumbatiane muda mrefu.
Naam. Naam. Anaruhusu clinching sana.
Yeah, feeling imekuwa ni ndefu.
Clinching zimekuwa nyingi sana.
Sababisha usiku huu, lakini vile vile tuko na Strong pamoja na Green International Sports Promotion.
Shughuli ni ndefu sana.
Usiku wa vitasa pia umedhaminiwa na
Shughuli imekuwa ni ndefu na tunaendelea
Na
CRDB Bwana Pharmacy,
kuangalia.
mpaka sasa Nduige
GSW
imeendelea kufanya vyema kwenye hii fight.
na Azam
Inafuata vocha dukani.
Inafuata mgongoni.
TV. Red corner ni Karim Mandonga, ni Saidi.
Ukienda dukani ipo nyuma inakufuata. Ukienda kushoto ipo, kulia ipo. Usalama wako ni kuchuchumaa.
Kabisa. Kabisa kabisa. Je, tutaweza kufika 6?
Seconds out of the ring.
Ilikuwa ni slip ya Karim, na ukiangalia hata ile knockdown pia ya Mbelwa,
Seconds out of the ring.
Ndio.
haikuwa clean punch kiasi hicho. Haikuwa clean punch.
Ilikuwa iliongezewa na mtelezo kabisa.
Yeah, haikuwa clean punch.
Haya. Bado Mandonga anamtaji.
Niko na game hapa ya Mandonga. Sita.
Naam.
Na naweza kusema kwamba kinachomshindwa Mbelwa kumaliza hii fight, kwa sababu Mbelwa ashakariri kwamba Mandonga nikimpiga kichwani adondoka. Kwa hiyo ndio maana fight inakuwa ngumu kwa Mbelwa, na mpaka sasa hivi Mandonga kwa na score. Kwa hiyo Mbelwa kinachomshinda ni kitu kimoja tu, anashindwa kucheza ngumi ambazo za kimchezo, yeye anategemea target apige kichwani kwa Mandonga, na Mandonga kashamshtukia, ndio maana Mandonga muda wote ana score yeye, ndio maana mechi inakuwa ngumu kwa Mbelwa.
Haya. Kaenda tumbo lile pale anapiga kwenye mikono. Bado anapiga. Shughuli leo ni ya moto kweli kweli.
Na Karim Mandonga amefanikiwa kumlazimisha Saidi muda mwingi kuwa kwenye defense.
Yeah.
Mikono yake imekuwa ifunguki, muda mwingi ipo kwenye guard.
Kiatu cha Saidi chini.
Na leo kweli Ndoige inaonekana inafanya kazi Ndoige leo.
Kimeachia. Kimeachia, nadhani ni muda inabidi usimame.
Unafanyaje? Unajua?
Naam, Ndoige imefumua ligi yao.
Nifunga vipi?
Ya.
Nafunga gundi vipi?
Mbelwa ilibidi acheze mchezo kama mchezo. Yaani asingecheza kwa kupania kwa sababu mimi nitakaba nipige ngome fulani asishindwe kumaliza.
Dokta, tusaidie gundi.
Ya kiatu.
Kwa hiyo mechi.
Mandonga ameanza mbwembwe, kaanza mambo yake ya miguu pale.
Haiwezi kung'oka.
Anapiga mkwala wake pale, ameanza mambo yake ya kurudi nyuma.
Unaharibu kabisa.
Naona anafanya Ali shuffle, Ali shuffle hiyo, Ali shuffle. Ali shuffle, Muhammad Ali alikuwa akifanya sana hii kwenye fight zake, Ali shuffle.
Ya. Sawa.
Naona Kali Mandonga atukumbushe nyakati za Muhammad Ali, Ali shuffle.
Amekuwa akiipenda sana hii.
Naam, Ali shuffle.
Amerudi kama sio yeye mwenye vurugu, mpole.
Moja kati ya mambo ambayo yalikuwa yakimtambulisha Muhammad Ali wakati anacheza.
Yeah.
Ingawa Ali alikuwa anafanya Ali shuffle kwa anafanya punching, anafanya Ali shuffle kwa anafanya punching.
Ya kweli.
Ibra, umekuwa muda mrefu ukiangalia na kuangalia pambano na umetupa tathmini.
Na.
Pambano na raundi 6.
Na.
Na nani?
Pamba
Mandonga naye kwa nini anashindwa kumaliza?
Mandonga ashindwa kumaliza kwa sababu na Mbelwa naye yuko vizuri. Yeye na Mbelwa kama nilivyoongea Mbelwa kwamba Mbelwa kashapania kwamba mimi nataka nifanye kitu fulani kwa Mandonga. Na Mandonga kashamshtukia. Ndio maana mechi kwa Mbelwa inakuwa ngumu. Na Mbelwa kabisa leo kabisa yuko tofauti na mechi nyingine anazochezaga Mbelwa.
Black, black, stop, stop, stop. Stop, stop.
Haya.
Tusiforce. Sawa, tusiforce.
Ukumbi unapiga kelele, Ndoige Ndoige. Muda unakwenda. Mwana wa Uyoa itabidi utupe slomo nyingi sana.
Ya.
Jackson Lupanda.
Na vile vile kumbuka kabisa kwamba huyo Mbelwa anacheza na Mandonga kwamba akampiga mbabe wa nani? Mbabe wa Mandonga Shabani Kaoneka mara mbili.
Shabani kaoneka mara tatu.
Mara tatu, mara tatu.
Wamekutana mara nne, mara moja draw, mara tatu kaoneka ukapigwa.
Ya. Alipigwa kwa knockout na nyingine ya kweli.
Naam.
Kwa hiyo leo Mandonga
Mandonga bwana, hapa kuna ngumi nimeiona, kila sura ilikuwa wazi.
sio mchezo.
Kila sura ilikuwa wazi. Yaani kila anayepeleka ngumi sasa hivi ataka apeleke ili aweze kukamilisha.
Black.
Mtaji anao Mandonga.
Ya.
Anaweza kumaintain mpaka raundi inayofuata. Shughuli bado ipo. Anatafuta target. Mandonga naye ameweza kurestore energy yake
Ya.
Nimeona sasa body punches kwa Mandonga. Anapiga pia body punches.
Anaipiga vizuri.
Naam.
Anapiga vizuri sana.
Stop, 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 stop.
Mbelwa naona kabisa anatoka kwenye mchezo, yuko kwenye mchezo kabisa.
kabisa.
Ya.
Ile knockdown tayari ni mtaji, lakini Mandonga akacheza vizuri katika raundi takriban zote mpaka tunafika
Ya.
Yeah.
hapa.
Ya, naona kabisa
Naam, na moja kati ya mambo ambayo Mandonga ameimprove leo ni defense yake. Ana slip vyema sana punches.
Leo Mandonga anasema anapiga kama anapiga.
anakwepa sana.
Leo sio anapiga kama anapiga.
Naona anachambua chini sasa hivi, anapiga chini, anapanda juu, anapiga chini kwenye body, anapanda juu kwenye kichwa.
Ya.
Haya sasa shughuli inaendelea.
Na Mandonga sasa hivi kafanya sana mazoezi ya kukwepa mengi sana.
Mandonga anacheza mangumi ya vurugu.
Ana slip punches vizuri sana.
Amepiga.
Stop!
Raundi ya tano.
Mandonga alibadilisha, alisahau wapi yuko.
Tayari imeamka, ngumi zinazoendelea ni kati ya Karim Mandonga red corner na Cedric Mbelwa katika blue corner.
Alikuwa anakuja upande ambao tofauti kidogo, lakini kwa uondo huo uliobakia Ibra ni raundi 6 na ya mwisho.
Ya, raundi mchezo umeenda vizuri mpaka sasa hivi naona Mandonga kabisa yuko juu ya kilele.
Dokta, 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 twende mpaka
Anafanya vizuri, anascore vizuri na Mbelwa vivyo naona kwenye mchezo, toka kwenye mchezo cheza kwamba nataka nifanye kitu fulani ndio hii inakuwa inamkosti.
International Fitness International Sports Federation.
Lakini angekuwa cheza mchezo kama kawaida, leo jana Selemani Kidunda acheza mchezo mwingine wote uliotokea, angecheza fresh, mchezo ulikuwa mzuri.
Just fit One to now
Na Mandonga akashashtukia kwamba Mbelwa anataka kufanya nini kwake.
kupitia Azam TV.
Kwa hiyo mchezo unakuwa kwa Mbelwa mgumu, kwa Mandonga unakuwa mrahisi. Kwa hiyo hata ulio nyumbani naona una enjoy kabisa, unamwona Mandonga ngumi Ndoige inafanya kazi.
Leo huwezi ukaacha kuangalia. Yaani kwa jinsi ambavyo Mandonga anatembea, ametoa burudani.
Second out of the ring, seconds out of the ring, we are blessed by Show.
Ya, naona kabisa dada Liama hapo katulia nyumbani. Anakwambia yeye yupo.
Anachungulia vitu.
Anamcheki, anacheki ngumi Ndoige. Tuko pamoja sana.
Mandonga anaanza mikwala kwamba mbona pambano linachelewa.
Ya.
Kaanza huyo huyo anaambiwa tulia, alafu huyo huyo anaambiwa tulia.
Ali shuffle.
Haya. Haya bwana Mandonga, umalize vizuri.
Anafanya shuffling ya ile miguu yake.
Sio kapiga shuffle.
Timekeeper.
Round ya mwisho
Timekeeper huko. Timekeeper mwambie. Tayari boxi wewe, timekeeper.
Tatizo Mbelwa tatizo lake ni moja ambalo anataka kupiga ngumi yake moja ni light tu ambayo anakia akipiga na ikosa, haina target.
na karusha nyingi sana. Punch za Mandonga zimemzidi uzito mzee wa paka mwizi. Piga shadow leo. Piga shadow pale. Ngumi moja imeingia vizuri kwa Mbelwa. Kuna ngumi imeingia vizuri kabisa.
Stop! Stop!
Limesimamishwa. Pambano limekwisha. Pambano limekwisha.
Imetosha mbele baba.
Refari amesimamisha pambano. Ndoige Mbelwa anambishia Anton Luther. Unadhani kwa nini anabisha mpaka muda huu, Ibra?
Anaona kama kaonewa.
Tuiangalie slow-mo ile.
Lakini ya.
Yes.
Tuangalie slow-mo.
Kwa mujibu wa Mbelwa anasema ni early stoppage, kwa maana kwamba anaamini alikuwa kwenye nafasi ya kuendelea na fight, lakini mwamuzi amewahi kustop fight. Lakini ngoja tuone replay itatuambia hapa ni kitu gani ambacho kilimuongoza mwamuzi Anton Luther kuweza kufanya stoppage hiyo fight.
Jackson Lupanda atatupa hiyo slow-mo hapa tuweze kurudisha kwamba nini kimefanya pambano liweze kusimama katika muda ule. Slow-mo, slow-mo iko wapi hiyo? Slow-mo, slow-mo. Naam.
Na hii ndio stoppage yenyewe.
Okay, alisukuma ngumi akarudisha, alipeleka ngumi imekwenda kwenye guard wakashikana, kapeleka ngumi tena, hiyo ya kwanza, hiyo ngumi iliingia kushoto, lakini hiyo haijaingia pale bado.
Na
Hapana, mimi sijaona.
Ya.
ilikuwa ni early stoppage.
Ibra. Eh?
Early stoppage. Aliwahi kustop fight mwamuzi kwenye muda ambao ukiangalia kwenye hizo combination ambazo Mandonga kapiga
Ya.
Ndio.
ni ngumi kama mbili ambazo zilikuwa land,
Alipiga moja moja.
Hiyo kulikuwa mna ngumi.
moja ilikuwa landed.
Ni moja light hook, ambayo ni light hook.
Hiyo kulikuwa mna ngumi.
The rest zote
La ilikuwa mbili mbili.
Hiyo
mbili,
Hiyo ikakosa na hiyo ikakosa.
hapo kakosa. Kakosa.
no, ni tatu tatu.
Yes.
Na ikakosa, zote zikakosa.
Kakosa zote kakosa.
Clean punches ni
Anachofanya refa
Yeah.
tatu, lakini the rest zote zilikuwa zinaishia njiani kwenye guard.
Usiku wa pambano unaendelea na pambano hili limeweza
Well,
Ingie ndio ingie ndio ingie.
kukamilika.
ndio maamuzi aliyofikia Anton Luther
Kashinda.
Kashinda.
Rasmi kutoka
Kabebwa.
katika mchezo huu hapa, lakini
kwa majaji wetu.
Ndio limeisha kumbe.
kwa mujibu wa replay